Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, wa ba'd. Kwa mara nyingine tena katika darasa yetu ya leo hii tupo na klipu, imekuja klipu ya pili hiyo ambapo imekuja na mazoezi, yani kuweza kutoa ahkami katika Suratul Baqara kuanzia aya ya kwanza mpaka aya ya tano. Amesoma hapo, ukifungua clip anasoma kuanzia alif lam mim. Amesema hapo kwenye lam hiyo hapo katika mazoezi lam, ina maana hapo lam ni maddu allazim alharfi. Tumeona hapo kwamba inavuta haraka sita, na kwenye mim ina maana kwanza mim mushaddada ni mimu mbili hizo, kwa hiyo kuna idgham harakataini, haraka mbili, idharu ghunna, yani kudhihirisha ghunna kwa haraka mbili, halafu mim mwenyewe ni maddulin inavutwa haraka sita. Kwa hiyo anasema unasoma hapo alif lam mim, ametoa hivyo. Halafu katika aya pia anasema dhalika alkitabu la raiba fih. Katika la raiba fih anasema hapo juu kuna nukta tatu, kuna nukta tatu ya kwanza, halafu kuna nukta tatu kwenye la raib, hapo kuna nukta tatu, halafu fi. Ina maana hizi nukta tatu zinatuonyesha kwamba unaweza ukasimama popote. Anasema dhalika alkitabu la raib, unaweza ukasimama hapo au ukasoma dhalika alkitabu la raiba fi, ina maana ukasema kwenye la raib au ukasimama kwenye fi. Ina maana usimame moja kati ya hizi hapa, yote ni sawa. Alafu hudal lilmuttaqin, hudal fathataini hapo, hudal lilmuttaqin. Kwa hiyo hapo anasema hiyo ni idgham kamil. Idgham kamil manake ni kuingiza nun sakina utanwini kwenye herufi ile, yani bila kughani, ndio idgham. Kwa hiyo hudal, baada ya kusema hudan utasema hudal lilmuttaqin, au ukisema kwenye huda inabidi useme huda, utasimama kama vile tulivyosema madul iwadh, yani itakuwa ni madul iwadh. Ukisimama hapo itakuwa ni madul iwadh huda, ama ukiendelea itakuwa ni idgham kamil hudal lilmuttaqin. Akasema alladhina yu'minuna bilghaibi wa yuqimuna as-salata wa mim, kwenye mimu hapo wa mim, hiyo ni mim mushaddada, ni idharu ghunna, utaleta ghunna haraka mbili. Kwa hiyo wa mimma razaqnahum yu nun sakina imekuja fe hapo, hiyo ni ikhfaun haqiqi, yani ni ikhfa hiyo. Kwa hiyo ni ikhfa manake unaificha, tulishasoma katika darasa zilizopita. Yani inapokuja nun sakina halafu kuna na herufi zake ambayo moja ni fa ife, itakuwa ni ikhfa. Kwa hiyo utasema wa mimma razaqnahum yunfiqun aya inayoendelea ya nne amesema walladhina yu'minuna bima unzila ilayka wama, angalia hapo bima imekuja mada halafu ikaja hamza alif hamza ambapo ipo katika maneno mawili, tukasema hiyo ni maddul jaiz munfasil. Kwa hiyo unavuta arba harakati, haraka nne, bima au haraka mbili vile vile unaweza ukavuta. Halafu nun sakina imekuja na zen, kwa hiyo hapo itakuwa ni ikhfa. Kwa hiyo utasoma walladhina yu'minuna bima unzila ilaik, ina maana kusema ilaik, hapo itakuwa umesimama na maddu la ardhi lisukuni kwenye kafu hiyo ilaik. Wama unzila min qablik, kwa hiyo wama vile vile kuna madda imekuja na hamza katika maneno mawili tofauti, kwa hiyo hiyo itakuwa ni maddu jaiz munfasil. Halafu anasema unzila, ndio ile tumetosa bima unzila ni ikhfa min qabli min, kwa hiyo nun sakina imekuja qaf, itakuwa ni ikhfa. Wa bil akhirati hum yuqinun. Alafu aya ya mwisho ulaika ala hudan min Rabbihim. Umeona hapo eh? Ula imekuja madda na hamza kwenye neno moja, tukasema hiyo ni maddul wajib muttasil, maddul wajib muttasil inavutwa arba harakat. Alafu wewe utasoma ulaika ala hudam, hudam imekuja tanwini alafu kaja mim, kwa hiyo hapo itakuwa ni idgham naqis, yani idgham bi ghunna, unaighani hudam min rabbihim. Kwa hiyo nun sakin imekuja ra, kwa hiyo ni idgham kamil. Kwa hiyo hutosema min, nuni unaingizia kwenye ile kwa kusema hudam mirra, baada ya kusema min utasema mir rabbihim. Kwa hiyo nuni unaingiza moja kwa moja kwenye ra, hutoitamka. Mwisho wa ulaika humul muflihun. Kwa hiyo ula vile vile hapa imekuja madda halafu imekuja hamza katika neno moja, kwa hiyo imekuwa ni maddul wajib almuttasil. Kwa hiyo hapo katika klipu hii ya pili alitaka tu kukuonyesha jinsi ya kutoa hukumu, lakini kwa maelezo zaidi angalia kwenye klipu hiyo utaona jinsi anavyokutolea hukumu kwa urefu zaidi. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, alhamdulillahi rabbil.